Na hii kwa wale ambao wanafuatilia michezo, wakiona hii Amani Stadium wanajua ni kitu gani ambacho huwa kinaendelea humo ndani. Huwa tunashuhudia ligi kuu ya soka Zanzibar, mashindano kadha kadha kama vile Mapinduzi Cup. Tunafahamu ya kwamba Mapinduzi Cup huwa inatoa wachezaji wengi sana kwenda kucheza soka la Tanzania bara kule ambapo sasa hivi ni NBC, lakini pia hata wengine kwenda nje ya Tanzania kutokana na zile jitihada wanazokuwa wanazionyesha kwenye michezo ama mashindano hayo ya Mapinduzi Cup. Naitwa Jane Kishai, mwenzangu ni Albert Mringo. Tunazungumza michezo tukiwa Zanzibar kwenye marashi ya karafuu, lakini wanakuambia uchumi wa bluu. Na hii tunakwenda kuzungumza na moja kati ya wadau watangazaji na waandishi wa habari za michezo kutoka shirika la utangazaji Zanzibar, na si mwingine ni ABUBAKAR KHATIB Kisandu. Nikizungumza hivyo kwa wale ambao wanafuatilia michezo watakuwa wanajua namzungumzia mtu gani hapa. Nakwenda kuzungumza naye na tutakwenda kuangazia soka la Zanzibar. Kumekuwa kuna maneno mengi sana kwa watu wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii huko, hata mtaani wanakuambia Zanzibar kuna wachezaji wazuri sana, na wanapopata nafasi ya kwenda kucheza soka nje ya Zanzibar basi huwa wanaonyesha vipaji vya hali ya juu sana. Sasa hivi kuna udhamini PBZ wametia mkono wao katika ligi kuu ya soka Zanzibar. Mambo yamebadilika, vipaji itakuwaje, lakini kuna wachezaji huwa tunawashuhudia kadha kadha kutoka Zanzibar kwenda kucheza soka la Tanzania bara. Tufuatilie, ni ABUBAKAR KHATIB Kisandu. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori na vifaa, lakini pia mashine aina ya XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Mapembe Cargo, wasafirishaji wa mizigo, lakini pia Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Kisandu, habari ya wewe?
Za kwangu nzuri, sijui za kwako.
Niko vizuri, naona unazidi kunawiri.
Ah, nashukuru, nimekumisi upo.
Nipo mambo ya Zanzibar hayo eh?
Mambo ya Zanzibar haya.
Haya bwana Kisandu, mimi nataka tulizungumzie soka la Zanzibar. Kwa muda mrefu upo umejikita hapa, unafanya michezo na vitu vingi vinakuwa vinatokea. Kila mmoja anapoambiwa azungumzie soka la Zanzibar anazungumzia kwa namna ambavyo yeye anaelewa. Tunaona kuna wachezaji wengi ambao wakitoka Zanzibar wakija Tanzania bara kucheza, tunaona vipaji vyao vinakuwa ni vikubwa sana. Kuna watu wanafika mbali wanajiuliza huyu alikuwa yuko wapi? Kwa nini tumechelewa kumfahamu? Tupate muda wa kulizungumzia soka la Zanzibar huko nyuma na sasa hivi tunavyoliona.
Soka la Zanzibar bado, japo kwamba kwa miaka ya nyuma huko miaka 80 tukihadisiwa historia ile hamasa bado haijafikia kwa wakati huu ambavyo ilivyo, japo kwamba hapa katikati lilitaka kurudi kidogo, lakini kadri ya siku zinavyokwenda linaongezeka kidogo linarudi. Sasa kitu chochote ni nakasema kwamba kuwepo hamasa, na hamasa ni kuwepo kwa udhamini. Mfano kama msimu huu wa mwaka 2021 2022 kujitokeza kwa wadau, tumeshuhudia Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi kufanya jitihada kuhakikisha kwamba sekta ya michezo inafanyiwa harambee, inachangiwa na Ligi Kuu Soka Zanzibar kwa mara ya kwanza kupata udhamini, bingwa kupewa milioni 50, haijawahi kutokea. Tumeona ligi ilivyokuwa na hamasa, kila mmoja anapigana kuhakikisha kwamba anapata ile shilingi milioni 50. Kwa hiyo kitu chochote ni kuwepo kwa fedha, udhamini, na udhamini utasaidia kwa vitu vingi ikiwemo ushindani, lakini pia hamasa ya mashindano yenyewe na wachezaji kujituma, kwa sababu wanapata fursa ya kuonekanwa, wanapata pia fursa ya kuonyesha kile kipaji chao ambacho kitasaidia kwenda katika mashindano mengine. Wachezaji wengi wa Zanzibar wana ndoto kucheza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, NBC Premier League, wana ndoto pia kucheza nje ya Tanzania. Kwa hiyo ligi inapokuwa na hamasa, naweza nikasema zile ndoto zao kadri ya siku zinavyokwenda zitazidi kutimia.
Lakini tukiangalia pia katika upande wa hivi vilabu ambavyo vinashiriki hapa ligi kuu, lakini pia hata madaraja haya ya chini, labda nini kinakosekana kuweza kuwatangaza wachezaji kama vile ambavyo tunaona kwa wengine?
Kwa sasa hivi naona afadhali sana kuwepo kwa Azam Television kuonyesha moja kwa moja kupitia ZBC2, kuonyesha kitu chochote ni kutangazwa.
Najua ligi ya Zanzibar wakati mrefu ilikosa kutangazwa. Msimu huu imetangazwa, imeonyeshwa, mtu hata alikuwepo Mtwara, alikuwepo Singida, Dodoma na kwingineko anapata kuona moja kwa moja ligi kuu soka ya Zanzibar, PBZ Premier League. Ni fursa kubwa kwa sababu vipaji Zanzibar vipo vingi, lakini kilichokosekana walikuwa hawapati nafasi ya kuonekanwa. Lakini hii itasaidia vipi? Inasaidia kupata nafasi. Wakati wa nyuma hata makocha au mabenchi ya ufundi ya ligi kuu soka Tanzania bara kupata video au kuwaona wachezaji wa Zanzibar ilikuwa ni ngumu. Fursa pekee ilikuwa ni Kombe la Mapinduzi. Mpaka ifike Januari Kombe la Mapinduzi ndio wachezaji wanaonekana. Sasa wachezaji kuonekana pale ni wachache watakaoonekana, kwa sababu kuna timu ambazo zinashiriki Kombe la Mapinduzi pengine timu 4 au 5 au 6 za Zanzibar. Lakini kuonyeshwa sasa hivi ligi nzima wachezaji wanapata kuonekanwa, na hii inafungua fursa zaidi kwa wachezaji wetu, kwa sababu sasa hivi kama ninavyojua michezo ni ajira, na hasa mchezo wa soka pia ni ajira. Kwa hiyo wachezaji wetu kadri siku zinavyokwenda kuwepo ama kutangazwa kama hivi kwa wao, naweza nikasema ni fursa kubwa sana, na hasa hasa kuwepo na zawadi bingwa mfano kama hivyo milioni 50, japo kwamba kulikuwa kuna changamoto kutoka mtu wa pili mpaka alikuwepo katika nafasi ya 16 hakuwa na zawadi nyingine. Ni changamoto, na naamini wahusika ZFF wameliona hilo pamoja na wadhamini, na litafanywa kazi, naamini hivyo katika msimu ujao wa mwaka 2022 2023. Kwa hiyo soka la Zanzibar kwa sasa hivi kadri siku zinavyokwenda halitorudi kama linaanza kurudi rudi kidogo kidogo, na ile hamasa naona itaongezeka zaidi, hasa msimu ujao. Naamini zawadi itaongezeka, pengine baada ya milioni 50 inawezekana ikazidi zaidi. Lakini pia kwa timu nyingine mfano kama NBC Premier League tumeshuhudia nafasi ya kwanza kuna zawadi yake ya pili, wa tatu, mpaka kila timu ukishika nafasi ya ngapi kuna asilimia fulani zawadi. Kwa hiyo ile pia imezidi kuongeza hamasa. Naamini kwetu sisi tumetoka huko nyuma, mfano kama msimu mitatu minne nyuma hakukuwa na udhamini wowote, hakukuwa na zawadi yoyote. Bingwa anamaliza ligi hapati kitu chochote zaidi ya santum. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine tukashuhudia mashindano yaliokuwa sio rasmi, ndondo yakawa na hamasa kubwa kwa sababu ya kukosa ligi yetu, kukosa ile hamasa. Lakini sasa hivi ligi yetu naona hamasa inaongezeka na inakuwa, na naamini sasa hivi tutapiga hatua zaidi.
Umezungumzia kuhusiana na mashindano ambayo sio rasmi, kuwa washabiki wanajitokeza kwa wingi sana uwanjani, lakini pia tulishuhudia mchezo wa hisani kati ya Team Road na timu Magari ya Mchanga, ambapo Team Road tuliona Faisal, wakina Shua Boy, wakina Abdulmalik Adam na wengine wengi walikuja kucheza, wakina Mudathir Sebo, wengi tuliona washabiki walikuwa ni wengi, tofauti na michezo ya ligi kuu. Wengi wakawa wanajiuliza hapa kuna shida gani? Na hata pia zikicheza zile timu za vikosi washabiki wanakuwa ni kidogo tofauti na hizi timu za raia. Tatizo kubwa Kisandu hapa ni nini?
Unajua ni hamasa tu, kila kitu ni maandalizi. Unajua watu wanaenda kuangalia mpira, wanaenda kuangalia nani, au ligi imehamasishwaje, au mchezo umehamasishwaje. Ukiangalia mchezo mfano kama hivi karibuni uliochezwa wakina Feitoto na kina Salula, mchezo kama ule ambao umekusanya wachezaji mastaa mbalimbali kutokea ligi kuu soka Tanzania bara na hapa Zanzibar. Mchezaji au mshabiki anatoka zake nyumbani anajua leo nitaenda kumwangalia mchezaji fulani, leo nitaenda kumwangalia Feitoto, sijamuona tangu nilipomuona kwa Kombe la Mapinduzi, pengine hajamuona tena live, anataka kumuona. Lakini pia hamasa kwa upande wa zawadi, watu wanajua naenda kucheza mechi fulani, zawadi labda milioni 10, milioni 20, au mfungaji bora man of the match anapata boda boda. Kwa yule mtu mchezaji wanaanza kuhamasishana, mashabiki mitaani wanaanza kuhamasika, na kuhamasika kwao kwa sababu zile timu wenyewe zinatoka mitaani. Mfano labda Boriborini au Meline City ni timu za mtaani, na ndio maana utakuta mtaa mzima wa Meline unahamasika kuja kushuhudia mchezo ule, kuja kuona vijana wao nini wanachokifanya. Kwa hiyo michezo kama hii wakati mwingine inaleta ile hamasa kutokana na asili ya zile timu au mitaa, kwa sababu inahusisha moja kwa moja jamii. Lakini kitu chengine pia, hizi sio timu rasmi. Kwa hiyo wanachojaribu kufanya ni kutafuta cream team, wanachagua wale wachezaji ambao ni nyota kutoka timu tofauti tofauti. Kwa hiyo timu zinakuwa bora. Ndio maana mshabiki anaona timu yetu au timu fulani, labda Mboriborini kuna Ibrahim Mkoko, labda Boriborini kuna Ilika, kuna Msegani. Kwa hiyo mtu anahamasika kwenda kushuhudia, kuona ile timu ambayo itakavyocheza. Na kitu chengine ni hamasa.
Kwa upande wa wachezaji wakitoka pale pengine kuna posho ambao wanapewa labda 50,000, 60,000, laki na kadhaa. Kwa hiyo ile yote inaongeza hamasa ya michezo au mashindano kama yale kunoga zaidi na zaidi. Pia naweza kusema hakuna, yani kila kitu ni promo. Mashindano kama yale au michezo kama ile utaikuta promo inakuwa kubwa kupitia mitandao ya kijamii, kupitia kwenye vyombo vya habari, radio, television, magazeti na kwingineko. Kila mtu anakuwa anajua kuna kitu gani kinatokea mitaani, tunaona magari wanatangaza. Wakati mwingine ligi yetu kwa miaka ya nyuma unakuta ligi inachezwa labda leo ndo mchezo wa mwisho au mchezo wa fainali kombe la FA Zanzibar, pengine ilikuwa huoni hata husikia au watu hata wajui, wanakuja watu 20, 30, 50. Lakini utajiuliza mbona mechi Mboriborini labda na Kwerekwe City au na timu fulani mashabiki wanakuja wengi, kumbe imetangazwa, ndio maana wamekuja. Kwa kitu chochote ni kutangazwa, na ndio maana nasema biashara ukitangaza utapata wateja tu.
Sawa Kisandu, tuzungumzie kuhusiana na swala zima la wachezaji. Kipindi cha nyuma huko wachezaji kutoka Zanzibar walikuwa wanapata nafasi wengi sana kwenda kucheza soka la Tanzania Bara, lakini kwa hapa katikati, miaka ya hapa karibuni, tunaona kama ile idadi imepungua. Yanga kuna kipindi walikuwa na wachezaji wengi sana kutoka Zanzibar, pia tunaona Azam na timu nyingine, lakini kwa sasa hivi tunafanya kwa hesabu fulani fulani fulani, wanakuwa si wengi sana. Nini kimefanya hii idadi ya wachezaji wengi kutoka Zanzibar kushindwa kwenda ligi ya soka Zanzibar au tume? Nini kinafanya wachezaji wengi sasa hivi wazawa wa Zanzibar kushindwa kwenda kwa wingi kucheza soka la Tanzania Bara?
Walikuwa hapata nafasi ya kuonekana. Mimi naona hakuna kitu kingine zaidi ya kuonekana, japo kwamba kwa sababu mchezo wa soka ni mchezo wa wazi na makocha wa ligi ya bara mchezaji wakiwa wanamjua au wamemuona ndo atamsajili. Huwezi kumsajili mchezaji kwa kuambiwa au kwa kupigiwa simu. Lakini hapo nyuma tumeshuhudia, nakumbuka 2017 baada ya timu ya taifa Zanzibar, Zanzibar Heroes pale Machakos Kenya kushika nafasi ya pili kucheza mashindano yale CECAFA Senior Challenge Cup, iliwapa hamasa karibu wachezaji wote wa timu ya taifa, karibu wachezaji 25 walichukuliwa vilabu mbalimbali kutokea Tanzania Bara. Kwa sababu gani? Walionekana na mashindano yalikuwa makubwa, mashindano yalikuwa yanaonyeshwa live kupitia Azam. Kwa hiyo walipata nafasi ya kuonekanwa. Mashindano yale yakaja kafanyika tena 2019. Baada pale kuna wachezaji pia wakapata nafasi ya kuonekanwa, lakini baada hapo hajashuhudia tena mashindano ya CECAFA ya wanaume kwa senior hajafanyika. Kwa hiyo fursa ya kuonekana iliondoka. Lakini kwa sasa hivi uwepo wa Azam kuonyesha ligi ya Zanzibar naamini itasaidia kuwarejesha, kwa sababu hapa katikati hakwenda wengi, japo kwamba wameenda hakupata fursa kama walivyosema. Nakumbuka kuna kipindi Yanga alikuwa na wachezaji karibu ya 6 wanatokea Zanzibar katika klabu moja ya Yanga. Azam unakuta kwa 5 wa 6. Sasa hivi utakuta labda Azam hapo watatu, wawili, utakuta Yanga labda hapo wanne, watatu. Yaani wameshuka, na unakuta kuna timu mfano Namungo, japo kwamba sasa hivi wapo tumeshuhudia, lakini wengi ni wale wale ambao walikuwa wanacheza katika ligi ya kule kule bara. Tofauti labda hawajatoka moja kwa moja huku, ni wachache sana ambao wametoka moja kwa moja. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba sababu kubwa iliyopelekea kudororeka kidogo kwao ni kukosekana kuonekana, ile fursa ya kuonekana. Lakini msimu huu mimi naamini kwamba wachezaji wameonekana, mfano kama top scorer wa ligi ya Zanzibar Maabadi, watu wamemuona kupitia Azam ZBC2, kaonekana anavyofunga. Sio yeye tu, na wachezaji wengine ambao walikuwa wanaonekana. Naamini sasa ile itawapa nafasi wao kwenda kucheza katika vilabu mbalimbali vya Tanzania Bara. Na hiyo pia ni ndoto ya wachezaji wengi hapa Zanzibar, wanatamani au wana malengo ya kucheza katika ligi kuu soka Tanzania Bara na baadaye kucheza kwingineko au kucheza nje ya Tanzania kwa sababu ya maslahi. Kila mmoja anakuwa, familia inaongezeka, majukumu yanaongezeka. Mwanzo tu anacheza tu mpira just ni leisure tu mwenyewe anaenjoy, lakini baadaye anakuwa na malengo na fursa hiyo ipo na uwezo upo, kwa sababu sasa hivi tunashuhudia mfano kama ligi ya bara soka limekuwa ni biashara. Kwa hiyo kila mmoja anaamini kwamba akionekana kipaji chake akicheza ligi ya bara anaweza kana akaja kuwa Fei au zaidi ya Fei. Nakumbuka hata mwaka 2017 wakati Fei hajawa star au hajulikani, Fei ndo kwanza yuko JKU. Nakumbuka tupo kambi katika timu ya taifa ya Zanzibar 2017 Zanzibar Heroes kule Machakos. Fei anamwambia Mudasir, Natamani siku moja nami niwe kama wewe. Yani Fei anamwambia Mudathir kwamba natamani yani kama wewe Mudathir.
Awe kama Mudathir Yahya.
Na mwisho wa siku kweli kawa na Saif Feisal anaonekana, anajulikana. Kwa hiyo hiyo yote kinawezekana, ni ndoto na mchezaji ni kujipanga tu. Fei huyo hapo tunamuona, lakini sio Fei tu, tunaona na wengine wachezaji wengine wamejitunza, wako mpaka leo kiwango kama cha Mudathir. Ukiangalia yupo katika game kipindi kirefu mpaka leo kiwango chake kiko vizuri, kajitunza vizuri, kina Karia wamejitunza vizuri, wapo. Kwa hiyo chochote ni malengo, kujituma, nidhamu. Mimi naamini wachezaji wana fursa kubwa sasa hivi kupata nafasi ya kwenda kucheza ligi ya bara na ligi nyingine kutoka nje ya Zanzibar, au pia hata hapa hapa Zanzibar mpira uko umeingizwa fedha, ikiwa ligi na udhamini, basi pia fursa itaanza kupatikana hapa hapa na wachezaji, itakuwa pia ni sehemu moja ya ajira, kwa sababu wakati mwingine unamkuta mchezaji anacheza ligi kuu ya Zanzibar, lakini mpira sio ndo ajira au sio kipaumbele kwake. Ile inakuja kwa sababu ligi labda ikawa haina hamasa, lakini kama kutakuwa kuna fedha, wachezaji wanalipwa vizuri, basi naamini mtu ataacha kubeba zege, mtu ataacha kwenda sokoni kubeba mizigo, mtu ataacha kufanya shughuli nyingine, kibarua chengine, ataamini kwamba kumbe mpira ndo kazi yangu. Lakini sasa wachezaji wengi mpira sio kazi yao, au mpira sio sehemu ambayo inawapa kipato, na ndio maana unakuta wachezaji wengi wameacha mpira, bado ni vijana, bado wana uwezo, lakini maisha, anacheza mpira hapati kitu, lakini anaacha, anaendelea na shughuli nyingine. Lakini kwa kuna mpira una fedha, fedha zimeingizwa. Mfano kama msimu huu zimeingizwa milioni 50 kwa bingwa, naamini labda msimu ujao kwa kuna zawadi nyingine au wachezaji wanalipwa, kuna udhamini full, kuna udhamini mzuri. Mimi naamini basi soka la Zanzibar litazidi kuibuka, litazidi kupiga hatua, kwa sababu wachezaji wapo wengi, na ndio maana utakuta hakuna nyumba ambayo hakuna mtoto ambaye anacheza mpira Zanzibar. Hata mwanangu Abdul Nasser anacheza mpira mpaka sasa hivi. Kwa hiyo yote kuonesha kwamba Zanzibar mpira ndio starehe yetu, ndio starehe yetu, na vipaji vipo, watoto wadogo wanacheza mpira, wanaweza, wako vizuri.
Wacha bwana.
Yani utashangaa, yani mchezaji hata hajaanza kufundishwa na mwalimu, lakini anafanya vitu ambavyo unasema sasa huyu akipata mwalimu, akiongozwa vizuri, akipigwa ukoch, yani akifundishwa vizuri kiufundi, basi tutaibua wachezaji, tutaibua kina Fei wengi. Na wapo kuna wachezaji zaidi ya Fei, lakini hawajapata nafasi tu ya kuonekana. Wapo zaidi ya Fei, hata Fei mwenyewe anakubali na anajua kwamba wapo kuna wachezaji. Mfano nakumbuka labda kwenye mashindano ya shule za sekondari Tanzania UMISETA, kina Haruna Boba ni wale, kina Habibu, yuko mmoja mwalimu Habibu, walikuwa wanapata nafasi kuliko hata Fei, na wao ndio walikuwa tunategemea watakuwa bora zaidi, lakini yote kwa yote pia na Mwenyezi Mungu kamjalia Fei, Mungu amzidishie. Yote kwa kuonesha kwamba kuna vipaji na kuna wachezaji ambao wana uwezo, lakini ni fursa tu hajapata ya kuonekana. Kwa hiyo kuna kina Fei wengi sana hapa Zanzibar.
Natamani kuwafahamu hao wakina Fei kwa sababu tukisikia majina yao huenda watu wakawafuatilia na mwisho wa siku wakaweza kunufaika kupitia hivyo vipaji vyao.
Wapo wengi, wapo wengi. Tumeshuhudia hata mtoto ambaye katika mechi Fei akampa kapteni. Wale ndio kina Fei wengine ambao wanakuja, na sio yeye tu. Wapo wachezaji wengi ambao wanacheza hapa ligi ya Zanzibar, vijana. Sitopenda kuwataja moja kwa moja majina yao kwa sababu wenyewe au wenye timu zao wasije kuona nimewapigia mnada au nimeania wachezaji wao, lakini yote kwa yote ni kusema kwamba kuna talent, kuna wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, kilichokosekana ni ile fursa tu, fursa tu ya kuonekana. Wakati Fei nani alikuwa akimjua zaidi ya watu wameweza kumuona zaidi katika mashindano ya CECAFA Senior Challenge Cup 2017. Walikuwa ni Fei yule la JKU, lakini pale baada ya kuonekana fursa na mashindano yameonekana na rushwa live, watu kawaona kama mtoto ana talent. Kwa hiyo wapo wengi kina Fei hapa Zanzibar.
Wanasema jitihada hufanya ndoto iwe. Feisal Salum toka alipopata nafasi ya kwenda kucheza soka Tanzania bara hajawahi kushuka. Feisal ni yule yule. Unahisi nini siri ya Feisal kila siku kuwa kwenye ubora wake?
Nidhamu na kujituma na kujiwekea malengo, kwa sababu Fei huyo huyo watu wanamuona tu labda Fei kaibuka tu Yanga au kaibuka tu labda JKU. Fei ukiangalia background yake, niliwahi kwenda naye katika mashindano UMISETA. Fei huyo huyo ashaenda mashindano ya Rolling Stone. Fei huyo huyo Yani ameshiriki vile ambavyo wachezaji wanatakiwa kukua. Ukiachia mashindano haya labda ya Coca-Cola yalikuwepo yale, au ukiachia mashindano labda ya Combine ya mikoa na mashindano mengine. Kwa hiyo alikuwa anakuwa kwa stage baada ya stage, anatoka hapa anaelekea hapa, anatoka hapa anaelekea hapa, na mwisho wa siku mpaka amefanikiwa kwa. Kwa hiyo naweza nikasema nidhamu yake, ucheshi wake na uchale, yani ni mtu ambaye mpira kaufanya ndo sehemu yake au ndo maisha yake, na ndio maana unamkuta muda wote yuko mcheshi, muda wote anacheza mpira, na mpaka labda kwamba kuna mchezaji atagombana na Fei au kuna mtu atagombana na Fei, basi ujue hapo kuna mtu anawezekana na matatizo, yani yeye ndo mkorofi, kwa sababu Fei time wote anacheka cheka tu yeye. Au time zote ana enjoy enjoy tu.
Wanasema mara nyingi wachezaji wetu hapa wanakuwa wanawika, alafu inafika muda hivi wanakosa mwendelezo, yani yale majina yao yanakuwa tena inabaki tu ni fulani fulani fulani, lakini hatuoni vitu vingine vikiendelea. Na Haji Mwinyi Mngwali Bagawai ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakitajwa sana kutokana na uwezo ambao alikuwa akionyesha timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia Yanga na sehemu nyingine ambazo pia amepita. Shida kubwa inakuwa ni nini? Sasa hivi tunamuona Haji Mwinyi Mngwali yuko KMKM na amechukua ubingwa wa ligi kuu ya soka Zanzibar, lakini kuimbwa kama walivyokuwa wakiimbwa zamani inakuwa ni changamoto. Yani hii shida huwa kubwa ni nini?
Naweza nikasema wakati mwingine inatokezea tu mitihani, lakini mfano umemtolea Mwinyi. Mimi kwanza mpaka leo naamini Mwinyi ana uwezo. Yaani mpaka leo kwa ligi ya bara, NBC Premier League anaweza kucheza Simba, Yanga na timu nyingine, Azam. Uwezo bado anao, kwa sababu kiwango ninachomwona Mwinyi ninachomkumbuka na nikimwangalia sasa hivi KMKM bado yuko vile vile. Bado yuko vile vile. Na sababu nyingine labda kuna wachezaji wanawezekana wakawika kwenye ligi ya bara baadaye wakapotea. Kuna vitu vingi, unajua wakati mwingine vishawishi vingi, wakati mwingine pengine kuwa kama ameridhika, labda mchezaji anaamini ameshafika Simba, Azam au Yanga, pengine akajua na tayari ameshafika. Kumbe unatakiwa kuwa na malengo zaidi ya kuangalia mbele, na pengine ile kujituma amepunguza kujituma, vitu kama hivyo. Lakini yote kwa yote, mimi ni wanasihi tu vijana wachezaji wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla waendelee kujituma na wajiendelee kujiwekea malengo na wasirizike tu labda kucheza Simba, Yanga, Azam, japo kwamba ndio ndoto za wachezaji wengi na swalaumu kwa kwetu Tanzania. Huwezi ukasema mchezaji anacheza alafu mwisho wa siku asiwe na malengo ya kucheza Simba, Yanga, Azam. Ni sahihi, lakini pia wana ndoto za kucheza nje ya Tanzania, na sasa hivi tunashuhudia kwamba fursa zipo nyingi za kutoka nje. Tumeshuhudia kuna mawakala wengi Tanzania, kuna wageni wanakuja mawakala kutoka nje, kuna fursa nyingi wanakuja kuangalia vipaji, wanachukua wachezaji kama wale wachezaji waliotoka hapa Zanzibar kwenda Uturuki. Tunashuhudia kule bara na kuna wachezaji mbalimbali wanaenda zao nje au wanaenda zao Ulaya. Kwa hiyo fursa zipo sasa hivi, wao tu wenyewe wachezaji wajipange, wajitume, waweke malengo. Nafasi zipo nyingi sana. Nchi yetu Tanzania sasa hivi inatangazwa sana, inajulikana sana. Watu wanaijua wakisema tu Tanzania inajulikana timu gani. Kwa hiyo fursa, wachezaji wetu waendelee kujituma, fursa ni wao wenyewe. Mpira ni fedha. Mpira sasa hivi tunaona kina Samatta wametubeba, kina Samatta wana uwezo kwa sababu ya mpira. Kwa hiyo naamini tutapata kina Samatta wengine kama watakuwa na malengo. Hawakwenda tu kule kirahisi rahisi, walikuwa na malengo, walijituma na nidhamu, mwisho wa siku mpaka wao wakafanikiwa kufika level ambayo wamefika.
Tunaona Ibrahim Abdallah Bacca ni miongoni mwa wachezaji ambao toka akiwa yuko Zanzibar alikuwa akiimbwa sana, na kumbukumbu zangu kama ziko sawa, kwenye vilabu vyote ambavyo alipita Ibra Bacca alikuwa yupo katika first 11 ya mwalimu, na sasa hivi tunaona pale yuko Young Africans Sports Club, na anapopata nafasi tunaona kile ambacho anakionyesha. Unatamani Ibra kumuona wapi au afanye nini aongeze, ni kitu gani kiongezeke katika uchezaji wake ili azidi kuwa bora zaidi? Kwa sababu Kisandu, wewe wachezaji wengi umezunguka nao kwa timu ya taifa ya Zanzibar, lakini pia hata kwenye vilabu vyao kuwa ukizungumza nao na kuwafundisha vitu kadha wa kadha.
Aendeleze tu, ni kijana ambaye ana nidhamu na anapenda mafanikio kwa sababu anajituma na kuona malengo yake yanafikia. Na ndio maana hata kocha wa Zanzibar Heroes Hemed Suleiman Morocco alianza kumwamini tangu 2017. Sio jambo rahisi kutoka katika mashindano ya vijana Central, unachukua timu ya taifa ya Zanzibar Alikuwa naamini yeye ndio alikuwa ndo mchezaji mdogo kuliko wote katika mashindano ya CECAFA Senior Challenge Cup iliyofanyika kule Machakos, Kenya mwaka 2017. Yeye ndio alikuwa mdogo wao. Na udogo wake aliaminiwa kucheza na aliwahi kupangwa na akaperform. Kwa hiyo yote kwa yote tumeshuhudia pia katika klabu ya KMK wanapocheza mashindano mbalimbali, katika timu ya mashindano ya UVCCM yale amefanya vizuri, lakini pia mashindano ya Samia Taifa Cup akiwa ni nahodha amesaidia timu ya mkoa wa Mjini Magharibi kubeba ubingwa katika mashindano yale. Ni mchezaji ambaye ana nafasi kubwa na anaamini Yanga wataendelea kumtumia na atafanikiwa zaidi, kwa sababu ni mchezaji ambaye anajiamini, na sio kujiamini, tuna uwezo wanao. Ana uwezo wa ukiangalia hata juu yuko vizuri, yani namaanisha mpira juu, kichwa, chini, ukitaka kuanzisha anaanzisha, yani unavyotaka yeye anataka. Kwa hiyo kuwapata wachezaji kama wale naweza nikasema ni kujivunia kwa upande wao Yanga, na wao wenyewe wanaamini Yanga kwamba wamepata mtu sahihi.
Ni ABUBAKAR KHATIB Kisandu huyo, mwandishi wa habari kutoka shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, tukiwa tunazungumza naye hapa, ikiwa alishakuwa wakala wa wachezaji, lakini pia akikuwa akisafiri sana na timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes. Ukizungumza ABUBAKAR KHATIB Kisandu, kwa wafuatiliaji wa michezo wanajua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Tulikuwa tunajaribu kuangazia soka la Zanzibar kwa sababu kumekuwa kuna maneno mengi, kila mmoja anazungumza, na wengi wanapokuja kushuhudia soka Zanzibar wanakuambia Zanzibar kuna vipaji lakini kuna kitu kinakosekana. Kwa hiyo kwa uchache umeweza kumsikia ABUBAKAR KHATIB Kisandu. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori lakini mashine aina ya XC MG, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV na tunazungumza michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.